Are you passionate about uncovering the truth and bringing stories to life? We are looking for a skilled journalist who can write, edit, and report news with precision and flair. Join our team to make an impact with your storytelling. Requirements: proven experience in journalism, strong writing and editing skills, ability to report news with accuracy and integrity. Apply today. For inquiries, contact us at 0742 690 581 or 0100 929 586.
Hujambo na karibu. Katika tukio linaloibua maswali mengi kuhusu usalama na haki za kibinadamu, kiongozi maarufu wa upinzani wa Uganda Daktari KizzaBesigye amedaiwa kutekwa nyara jijini Nairobi, Kenya. Inasemekana kuwa Besigye alitekwa nyara kutoka kwenye hoteli aliyokuwa akikaa katika mtaa wa Riverside Drive mnamo tarehe 16 Novemba wakati akishiriki uzinduzi wa kitabu cha Martha Karua na kutolewa kwa nguvu kwenda Uganda. Machozi ya mnyonge hurudi nyuma. Methali hii inatoa picha ya ugumu wa hali hii, ambapo kiongozi wa upinzani alijikuta katika mikono ya walinzi wa usalama wa Uganda kwa tuhuma za kuhusika katika shughuli za kisiasa za kudhoofisha utawala wa Rais Museveni. Familia ya Besigye, ikiwa ni pamoja na mkewe Winnie, imeeleza kushangazwa na tukio hilo, wakidai kuwa kiongozi wao alikamatwa kwa nguvu na kusafirishwa kwenda Uganda kinyume cha sheria za kimataifa. Taarifa kutoka kwa serikali ya Kenya zimedai kwamba hawajui lolote kuhusu tukio hili, huku Wizara ya Mambo ya Nje ikisema kuwa hawakuwa na taarifa za kutekwa kwa Besigye au ziara yake nchini. Picha ya mvua inavyobadilika kuwa jua. Methali hii inatufundisha kuwa wakati mwingine hali inavyojulikana inabadilika ghafla na kusababisha mshtuko mkubwa. Tukio hili limeibua maswali mengi kuhusu ushirikiano kati ya serikali ya Kenya na Uganda, hasa kutokana na historia ya matukio ya kiholela yanayohusisha serikali ya Uganda na kukamatwa kwa wapinzani. Profesa Anyang' Nyong'o, gavana wa Kisumu, aliweka wazi malalamiko kuhusu vitendo vya usalama vilivyotekelezwa dhidi ya wapinzani wa Uganda katika mji wa Kenya, akisema kuwa haki za kibinadamu zimevunjwa kwa kupuuza sheria za kimataifa zinazohusiana na uhuru wa watu walioko kwenye ardhi ya Kenya. Kama mnyororo ni mrefu, lakini mkono hauwezi kufika. Methali hii inaonyesha jinsi hatua za serikali ya Kenya zinavyoweza kushindwa kuhimili vikwazo vya kimataifa na kuingililia haki za raia wa kigeni. Hadi sasa, Besigye anashikiliwa katika kambi ya kijeshi nchini Uganda kwa tuhuma za kuhusika katika shughuli zisizo kisheria, huku kukiwa na maoni tofauti kuhusu ikiwa serikali ya Kenya ina jukumu katika kadhia hii au la. Macho ya mrembo hayana mapungufu. Methali hii inatoa wito wa kuzingatia ukweli na uwazi kuhusu masuala ya kisiasa, huku tukichunguza hatua ambazo serikali ya Kenya itachukua ili kuhakikisha kuwa haki za kiongozi huyu wa upinzani zinalindwa na kuheshimiwa. Kwa kuzingatia muktadha huu, tukio hili linaweza kuwa na athari kubwa katika uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Uganda, na pia linaweza kuleta mabadiliko katika namna ambavyo serikali ya Kenya inavyojihusisha na masuala ya kisiasa ya majirani zake. Samaki mmojawapo akioza, wengine hukosa maji. Inatufundisha kuwa vitendo vya kuteka nyara na uhalifu wa kisiasa vinaweza kuathiri mataifa jirani kwa njia zisizotarajiwa. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.